Taasisi ya Tulia Trust imetoa vifaa mbalimbali vya ujenzi na pesa, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7 kwa shule ya sekondari ya Lyoto kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa darasa na ofisi, ujenzi ulioanzishwa na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Awali, afisa elimu kata ya Ilemi ambaye pia ni mwakilishi wa mkurugenzi wa jiji la Mbeya Sauli Mwaisenye amesema mradi huo umeibuliwa na Dr. Tulia alipotembelea shule hiyo mapema mwaka jana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sauli Mwaisenye, mimi ni afisa elimu kata ya Ilemi. Itakiwa tuwe na mkurugenzi kwenye upokezi huu, lakini nimesimama kwa niaba yake. Kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi tunawashukuru sana taasisi ya Tulia Trust kwa misaada mikubwa ambayo wameendelea kuionyesha ndani ya kata ya Ilemi, lakini kipekee kwenye shule ya sekondari ya Lyoto. Tunawashukuruni sana. Na tunakumbuka walipokuwa wanaanza safari ya kuja kutujengea chumba kile pale cha darasa pamoja na ofisi, alikuja hapa Mheshimiwa Dr. Tulia yeye mwenyewe akaonana na wanafunzi wetu hapa, na katika neno la shukrani ambalo lilitolewa na kiongozi wa wanafunzi wa hapa kwa maana ya kaka mkuu, alimuomba Dr. Tulia kuwa tunaomba ugombee ubunge Mbeya mjini. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Dr. Tulia alifanyia kazi ombi la wanajamii ya shule ya sekondari Lyoto lililotolewa na mwanafunzi wetu na akagombea na hatimaye ameshinda. Kwa hiyo tunampongeza sana. Kwa tunachoweza kusema sisi kama wanajamii ya Lyoto, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu ambaye pia ni naibu spika kwa upendo wa kipekee ambao anao kwenye shule yetu. Sisi tunachoweza kumwahidi, tutaendelea kumuunga mkono, kumuombea, lakini pia kumpigia kura hadi atakapochoka yeye mwenyewe. Asanteni sana Tulia Trust.
Kwa upande wake, meneja wa Tulia Trust Jacqueline Boazi amesema vifaa vilivyoletwa ni kwa ajili ya umaliziaji wa darasa, ambapo mbali ya makabidhiano amewaasa wanafunzi kusoma kwa bidii.
Tumekuja kukabidhi vifaa ambavyo mnaviona ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya shule ya sekondari Lyoto. Na vifaa hivi vimeletwa ili tuweze kumalizia pale darasa pamoja na ofisi, ili muweze pia kutumia lile darasa ambalo limedhaminiwa na ofisi ya Tulia Trust. Mheshimiwa mbunge wenu ambaye ni naibu spika anawapenda sana, anawasalimia sana. Sasa hivi tunavyozungumza yeye bado yuko huku kwenye majukumu mengine ya kiserikali, ila sisi tukiwa hapa muamini ndo amefika na ameleta hivi vifaa na madarasa. Tuna darasa letu tunaamini litaisha kwa haraka ili tuanze kulivitumia, si ndio eh? Basi sisi tunawatakia masomo mema, msome kwa bidii muweze kufaulu vizuri, sawa? Haya mengine sisi wadau pamoja na wazazi tutashirikiana, lakini kusoma kwa bidii ni jukumu lako mwanafunzi, sawa? Sasa hivi hautakiwi kuwa na shughuli nyingine yoyote zaidi ya kusoma. Yaani wewe rafiki yako mkubwa ni uniform zako na madaftari. Haya mengine ukiwa mkubwa mkubwa hivi kama mimi utayakuta, afu utaanza kuyachagua ya kufanya, sawa eh? Sasa hivi usije ukaanza kuchaguliwa. Yaani utachaguliwa na mtu ambaye si salama kwako, alafu utakuwa ufikii malengo yako. Sawa watoto wazuri? Na wakaka na nyie msome kwa bidii. Sawa eh? Wale wakina nani kule baadaye sana uko ache kabisa sasa hivi. Sasa hivi rafiki mkubwa ni madaftari na uniform zako. Njoo soma, hujaelewa mfuate mwalimu akusaidie. Sawa? Sisi kama wadau tunafurahi tukifika kama hivi shuleni, tunaleta vifaa kama hivi, lakini pia tunaelezwa na matokeo ya shule yanakuwa yanaridhisha. Tunafurahi sana na tunaendelea kuweka nguvu na bidii zaidi kuja kuleta vitu, na walimu nao wanatia bidii kubwa kuwasaidia nyewe kufikia malengo yenu. Kwa lengo kubwa, msiwaangushe wazazi wala walimu. Tuweze kufanya vizuri tunapokuwa shuleni, tuzingatie sana masomo, sawa? Sasa vifaa vyote tulivyoleta leo, sawa eh? Pamoja na vifaa vingine hivi mpaka fundi aje apime ndio vinunuliwe na vitengenezwe, vyote jumla thamani yake shilingi milioni 7,200,000. Lakini kwa katika hiyo milioni 7,200,000 vifaa vingine ndio hivi vimeletwa. Bado milango miwili pamoja na frame zake na madirisha 7 na frame zake, sawa eh?
Kwa jumla gharama yake itakuwa 3,800,000, ndio hizi hapa. Tunazikabidhi kwa uongozi wa shule, tunaamini wataenda kununua na kuanza utengenezaji, sawa? Naomba mkabidhi mratibu.
Asante. Pokea katika.
Aidha, mkuu wa shule maarufu kama Babu ameshukuru kupokea msaada huo na kwamba utakuwa chachu ya ufaulu wa wanafunzi.
Naitwa Mwalimu Nchimbi Etes Babu. Jina la Babu nalipenda sana. Niseme kwamba safari hii tumeanza toka mwaka jana kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa unaotukabili. Tulia Trust iliona itusaidie kujaribu kuelevate hilo tatizo kwa kutupatia chumba kimoja cha darasa pamoja na ofisi, angalau kuwafanya walimu wapate mahali pa kukaa. Na leo tunalitoa vifaa hivi ambavyo vinaenda kukamilisha sasa safari yetu ya kulikamilisha lile darasa. Kwa niaba ya wanajamii wa Lyoto Sekondari niseme Tulia Trust tunawapenda sana, tunawashukuru sana, kazi nzuri.
Asante. Asante.
Lakini tuna deni kubwa sisi wanajamii wa Lyoto, walimu na wanafunzi, kuona kwamba malipo ya jengo lile pale ni yale yaliyopo kwenye maprod yetu.
Kwa majina naitwa George Gilbert Lyoto, ni chifu wa eneo hili. Nichukue fursa hii kuipongeza sana taasisi ya Tulia Trust. Ni jinsi gani wanatujali Lyoto na ni jinsi gani wanatupenda. Tumekuwa tukipokea misaada mbalimbali kuanzia shule yetu ya msingi hata hapa sekondari. Mbele yetu hapa leo wanakabidhi vifaa kwa ajili ya umaliziaji wa darasa ambalo Tulia Trust walianza nalo toka msingi hadi kupaua, na sasa hivi tunaelekea kwenye umaliziaji. Itoshe tu kusema tunawapongeza sana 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 kwa misaada wanayotupa. Tuseme tu shukrani zetu hizi zimuendee sana mkurugenzi wa Tulia Trust ambaye ni mbunge wa jimbo letu la Mbeya mjini na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba hizi salamu zimfikie kwamba wanailemi, wanalyoto tunampenda sana. Mungu awabariki sana Tulia Trust, awape nguvu, na bado tukiwahitaji tutaendelea tu kuwahitaji ili mje mtusaidie, hatutachoka na nyie msituchoke. Nikushukuru sana meneja pamoja na timu yako kwa kazi kubwa mnayoifanya kutoa misaada kwa jamii. Mungu awabariki sana.
Naitwa Mwalimu Oswald Mwansanga, ni mwakilishi wa bodi, ni mjumbe wa bodi, mwakilishi wa walimu. Lakini niseme tu kwamba kwa niaba ya walimu wenzangu na kwa niaba ya bodi kwa ujumla ya shule ya sekondari Lyoto, awali yoyote nimshukuru Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu kwa misaada ambayo ameendelea kutupa hapa shuleni. Alitupa fedha na vifaa kwa mara ya kwanza, jengo limesimama, na sasa ametupa tena vifaa vya umaliziaji wa darasa pamoja na ofisi. Unajua nakwambia ukiwekeza vizuri utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo Mwansasu huyu dokta amekuwa mwekezaji mzuri kwetu. Sasa nitaka niseme tu kwamba kitu kimoja kwamba sisi walimu tunaahidi kushirikiana naye kwamba tutafanya kazi ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanatoka vizuri kwenye matokeo yao vizuri. Lakini pia niwatake wanafunzi, vitu hivi haviji bure, malipo yake ni matokeo mazuri. Wewe mwanafunzi na mimi hatuna vya kumlipa Dr. Tulia, cha kumlipa ni matokeo mazuri.
Kwa hiyo kila mmoja akazane kwa namna yake, ahakikisha anatoka vizuri. Hivi vitu anavitoa ni kwa sababu anajua aliposoma shule na machungu yale ya kusoma shule, mwisho wa siku anakuja kutuletea faida sisi. Kwa kama alisoma shule bila kujali alisoma kwa shida au kwa mazingira ya raha, lakini ameona kwamba wana Lyoto awawekee mazingira mazuri ya kufaulu, awawekee mazingira mazuri walimu ya kufanya kazi vizuri, basi sisi tumpe support.
D. Natoa shukrani zangu kwa mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu. Tunashukuru sana sisi kama wanafunzi alivyoendelea kutujali na kutuletea vifaa vya kuwezesha kujenga majengo ya shule yetu. Nasema asante kwa nyie mlioweza kuja kumwakilisha Dr. Tulia Ackson pamoja na viongozi wote kwa ujumla. Nashukuru.
Tangu kuchaguliwa kwa mbunge, Dr. Tulia amekuwa akitoa misaada ya miundombinu katika shule za msingi na sekondari, ikiwa ni kipaumbele chake katika kampeni za uchaguzi. Kutoka hapa shule ya sekondari ya Lyoto, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.